السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Katika darsa iliyopita tulianza kuzungumzia hadith ya tatu chini ya kitabu Tauba katika kitabu cha Riyadhus Salihin, ambayo ni hadithi ya Anas ibn Malik Abu Hamza radhiyallahu anhu. Anaeleza hadith muhimu na adhim inayohusiana na mlango wa Tauba, nayo ni kauli yake Nabiyuna Muhammad alayhi salatu wasalam, lallahu afrahu bi taubati 'abdihi min ahadikum saqata ala ba'irihi wa qad kana fi ardi falah. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha zaidi juu ya tauba ya mmoja wenu ambaye amempoteza ngamia wake, na ngamia huyo amebeba chakula chake na kinywaji na matumizi yake yote. Ghafla, kwa sababu moja au nyingine, katika riwaya nyingine ilikuja Tabarani kuwa amelala, kisha yule ngamia akampotea, akamponyoka. Baada ya kumtafuta huku na kule, mbele na nyuma, akarudi hakumuona yule ngamia wake. Fa ayisa minha, akakata tamaa kwamba atamuona tena huyu ngamia. Akalala chini ya mti. Ndipo hapo akifungua macho akitahamaka, akamuona yule ngamia pamoja na chakula chake na kinywaji chake. Sasa ile furaha alionayo huyu bwana, Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kubwa zaidi. Ametumia sigha tafdhil, afrah, ana furaha zaidi. Na katika riwaya ya Muslim, ashaddu farahan, Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha ambayo ni nyingi zaidi kuliko mtu huyu. Baada ya kusoma hii hadith ayuha alikhwa na kuifasiri, tunakwenda moja kwa moja katika zile durus na zile fawaid na ahkam ambazo zinafungamana na hadithi hii. Jambo la kwanza, hadithi hii imebeba mambo matatu muhimu. Hii hadithi ambayo tumeisoma ya Anas ibn Malik muttafaqun alayh na riwaya ya Muslim imebeba mafundisho matatu muhimu na ahkam ambazo tunafaa tuzifahamu na tuzizingatie kwa makini. Funzo la kwanza na hukumu ya kwanza ni bayanu 'idhami sha'ni taubati 'inda Allah azza wa jalla wa annahu subhanahu yafrahu biha. Hili ni somo la kwanza, ni kubainisha utukufu na umuhimu na ukubwa wa tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. 'Idhamu sha'ni at-tauba wa anna Allah azza wa jalla, na kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu aliyetukuka, yafrahu biha, anafurahia tauba hii. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam daraba lana mathalan hissiyan, Mtume akatupigia mfano mahsus ya huyu bwana ambaye aliyekuwa juu ya ngamia wake akampoteza. Na jambo ambalo tufaa kulizingatia hapa kabla hatujaenda katika somo la pili ni kuwa hadha alladhi dha'at minhu rahilatahu, hadha alladhi dha'at minhu rahilatahu huwa muhtajun ilaiha. Yule mtu ambaye alimpoteza huyu ngamia pamoja na yale yaliyomo juu ya huyu ngamia, alipomwona alifurahi pamoja, kwa sababu furaha yake inatokamana na kwamba huyu bwana muhtajun ilaiha, anahitajia, anamhitajia huyu ngamia na kile chakula chake. Limadha? Liannaha sababun libaqaihi ala qaid alhaya, kwa sababu huyu ngamia ni sababu ya yeye kubakia hai.
Ngamia yule ana chakula, ana kinywaji, ana matumizi yake yote. Falau dha'at lakana mu'arradan lilmaut, atakuwa huyu bwana anakaribia kufa. Ndio maana akaenda chini ya mti akalala, anasubiri kufa. Kwa hivyo furaha yake inatokamana na kwamba huwa muhtajun ila hadhihi rahila. Allah subhanahu wa ta'ala fi almuqabil ashaddu farahan ma'a adami hajatihi ila taubati 'abdi. Allah subhanahu wa ta'ala ana furaha kubwa zaidi kuliko hii, pamoja na kwamba yeye hana haja na tauba ya mja wake. Yule bwana alikuwa na furaha kubwa kwa sababu yeye anahitajia, amuhitajia yule ngamia, ndiye sababu yule ngamia ya yeye kubakia hai kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashaddu farahan min dhalik ma'a adami hajatihi ila taubati 'abdi, pamoja na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hana haja ya tauba ya mja wake. Hal Allah azza wa jalla yahtaju ila hadhihi tauba? La yahtaj. Mwenyezi Mungu hana haja hizi tauba. Mwanadamu akikosea, akimuasi Allah subhanahu wa ta'ala kwa madhambi anayoyafanya mengi, thumma la yatub, asitubie, hal Allah azza wa jalla bihaja ila taubati? La, la yahtaju ila taubati, kwa sababu taqwa na taa ya yule anayetii haimzidishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shay'an, na ma'siyatu al-'asin la yanqusu min mulki Allah azza wa jalla shay'an. Ndio maana imekuja katika hadith qudusi ya Mtume alayhi salatu wasalam, amesema qala Allah azza wa jalla ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'an. Ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Ulimwengu mzima, wanadamu na majini wote wangalikuwa wanamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwogopa, hilo halimzidishi wala haliongezi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala shay'an, kitu chochote. Nakira fi siyaqi nafi, ma zada dhalika fi mulki shay'an, kitu chochote hakiongezi katika ufalme wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na lao wanadamu wote na majini wao wote, منذ Adam alayhi salam ila akhir al-bashar, منذ iblis ila akhir al-jinn, asaw Allah azza wa jalla ma naqasa dhalika min mulki shay'an. Pia hilo halimpunguzii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu chochote. Wewe utubie usitubie, Mwenyezi Mungu hana haja ya tauba yako, wala haimzidishi chochote wala haimpunguzii. Lakini Allah azza wa jalla ma'a dhalik ashaddu farahan. Pamoja na hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa furaha. Hili ni somo la kwanza. Somo la pili, yustafad min hadha alhadith anna al-insana la yu'akhadhu bima yatakallamu bihi min ghairi qasd. Hili somo la pili. Mwanadamu haandikiwi madhambi wala haandikiwi makosa bima yatakallamu bihi, kwa yale maneno anayozungumza, min ghairi qasdin, ikiwa hayakusudi yale maneno. Ma wajhu dalala? Hii hadith ni dalili ya maneno haya. Hadha alhadith dalil ala anna al-insana la yu'akhadhu bima yatakallamu bihi min ghairi qasd. Mwanadamu haandikiwi makosa wala madhambi ya maneno anayozungumza iwapo hakuyakusudia, hayaandikwi wala na maadamu hayaandikwi, maana yake ni kwamba hukumu yake pia haipiti, kwa sababu kuna maneno mengine ambayo ukiyazungumza yanabeba hukumu, kwa hivyo ile hukumu haipiti, na maneno mengine unayozungumza yanabeba madhambi, yale madhambi hayaandikwi. Kaifa dhalik? Wanasema wanazuoni, hadha ar-rajul qala kalimatan tujibu kufran, kwa sababu huyu bwana alizungumza na alitamka maneno ambayo yanampelekea kuingia katika ukafiri moja kwa moja, pale aliposema Allahumma anta abdi wa ana rabbuk, katika riwaya ya Muslim. Huyu bwana kwa sababu ya furaha nyingi iliyomvama mpaka akasahau yale maneno yanayomtoka katika kinywa chake, akasema ewe Mola, wewe ni mja wangu, mimi ni Mola wako. Hadhihi alkalima law qasadaha Haya matamshi aliyoyasema huyu bwana, lau angaliyakusudia lakana kafira, angekuwa kafiri, ashatoka katika Uislamu bil kufr wa bil irtidad, lakini ile hukumu ya ukafiri haikupita. Limadha? Li'annahu lam yaqsid hadhihi alkalima, yeye hakukusudia maneno haya, alikusudia matamko mengine kinyume chake, Allahumma anta rabbi wa ana abduk, lakini yale aliyotoka katika mdomo wake alitoka maneno ya makosa. Kwa hivyo hadithi hii ni dalili ya kwamba yule anayezungumza maneno ambayo yanatoka katika kinywa chake bila ya kukusudia, na ni maneno ya makosa au ya upotofu au maneno ya batil, hayana hukumu wala haandikiwi madhambi, hata kama ni neno la ukafiri ukilisema, lakini ukitahamaka limekutoka bila ya kukusudia, haliandikwi madhambi yake wala hukumu yake haingii, yani haingii katika hukumu. Mathalan, mtu amekaa na mkewe katika ile hali ya kuzungumza, halafu neno la katika ule uzungumzaji akatokwa na neno la talaka, akamwambia nimekuacha, lakini imemtoka bila ya kukusudia. Hal yuhsab hadha talaq? La yuhsab. Hii talaka haisabiwi kwa sababu hakukusudia. Tayib. Lakini sije ikawa huu ni mlango wa wanaume wengi kuutumia, wakatoa talaka sasa, lakini hatukukusudia, na tunaambiwa katika hadithi kama unatoa talaka kukusudiwa haisabiwi. Kwa hivyo hii haisabiwi, la, wewe na Mola wako anayejua kwamba imekusudiwa au haikusudiwa, man, wewe na Mola wako. Kwa hivyo haya ni masala ya ghaib. Sasa akisema mimi sikukusudia, tutakwenda na kauli yake, tutakwenda na kauli yake kwamba imenitoka, lakini katika moyo wake akijua kwamba hii ni talaka, mimi kweli nimeitamka, ikafika mpaka talaka ya tatu, atakuwa yule mwanamke ni muharramatun alayhi, yule mwanamke kwake atakuwa ni haram, ni haram kwake. Na haya ni mafundisho ambayo leo kwa masikitiko hapa katika mji wetu wa Mombasa kuna mambo mengine mengi ya kustajabisha na mambo ya ajabu, na kuna watu ambao tunaishi nao hapa Mombasa. Siku nyingine bibi moja akaniambia, mtu mzima, akanipigia simu akawa anishtakia, ananiambia mimi tumekosana na mume wangu, lakini hivi sasa nimeamua kuwa sitaki tena kurudi kwake kabisa. Yeye ingawa bado yuani andama andama. Tayeb. Kamwambia amekuacha talaka ngapi sasa? Asema sasa hivi hii talaka aliyoniacha juzi ni talaka ya 5. Naambia maneno ya kweli ya ikhwan, ya kweli kabisa, maneno ambayo mimi mwenyewe nimeyasikia kwa masikio yangu haya, sio mtu ameniambia, si riwaya, maneno ambayo mimi mwenyewe yamenifikia. Na huyu bibi anaishi hapa kwetu mjini, mbele ya hizi madaris zote mnazoziona, mbele ya hawa mashehe wote walioko Mombasa, mbele ya madaia walioko Mombasa wote. Na ni mwanamke ambaye anaishi mjini, haishi kule ndani kwenye vitongoji, haishi hapa. Asema ameniwacha hivi sasa talaka ya 5. Hata mimi nikadhani sikusikia vizuri. Ya ngapi? Asema ya 5. Sasa ikabidi mimi nimregeshe nyuma. Nikamuuliza ile talaka ya 3 waikumbuka ilikuwa lini? Akasema ngoja nifikirie. Kafikiria, akaniambia kama 2009 takriban, talaka ya 3. 2009 ndipo alipoacha talaka ya 3. Swali tunafaa sote sasa kujiuliza, huyu bibi na mumewe walikuwa wakiishi muda huo wote 2009 mpaka sasa ni miaka mingapi Hanif? Miaka 7. Miaka 7 wanaishi vipi yeye na yule bwana mpaka hivi sasa? Na wamezaa watoto. Na wamezaa watoto. Na jambo ambalo lilinishangaza zaidi, jambo ambalo lilinishangaza zaidi ya hivyo ambavyo ameniambia, ni pale aliponiambia kwamba mumewe ni mwalimu wa madrasa. Naambia maneno ya kweli ya ikhwan. Akaniambia mume wangu ni mwalimu wa madrasa, tena asimamia madrasa hasa. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Naam. Hadhihi musiba. Tayeb. Tuko wapi Sheikh alikuwa? Ha? Wapi? Naam, kalima, ahsante. Kwa hivyo hili kalima ambayo inatoka katika kinywa cha mtu bila kusudia halina hukumu wala la yuakhadhu al-insanu biha, haandikiwi makosa yake.
Yuko bwana mwingine vile vile kitambo kidogo, jana mwingine akaniuliza swali, ananiambia ana rafiki yake au ni ndugu yake, Allahu a'lam, nimesahau kidogo. Ananiambia huyu bwana alikosana na bibi yake kule nyumbani. Katika yale mabishano bishano mpaka yule bibi akaondoka nyumbani akaenda kwa kadhi kumshtaki. Kaenda mpaka kule kwa kadhi akamshtaki yule bwana. Huyu bwana amefanya hivi na hivi na hivi. Yule bwana akamwambia yule bibi, nipe namba yake ya simu. Akampa namba yake ya simu, yule bwana akapigiwa simu. Hiki kisa juzi juzi. Akapigiwa simu, yule kijana akapokea ile simu. Alipopokea ile simu akauliza, nani mwenzangu? Akaambiwa hii ni ofisi ya kadhi. Hapa ni kwa kadhi na mimi nazungumza na wewe ni kadhi. Na hapa kumeletwa mashtaka kuhusu wewe. Akamwambia yule kadhi, sorry my friend, wrong number, mimi ni Omondi. Mimi ni Joseph Omondi. Au jina kama hili. Akamwambia yule kadhi, ah, hili jina lakini hii namba mimi anambia mimi wrong number. Mimi hata si Muislamu. Mimi hata si Muislamu kabisa. Wewe umepiga wrong number, chief kadhi. Kijana huyo wa Kiislamu kufanya maneno hayo. Sasa hukumu yake inakuwaje? Sheikh Ramadhan, hukumu yake inakuwaje kijana huyo?
هو قصد هو قصد له
Ha? Huwa qasada. Idhan ma hukmu?
خرج يعني من الإسلام.
Kharaja min al-Islam. Irtadda au martadda?
ارتد.
Irtadda an al-Islam. Una hakika juu haya maneno. Lakini maneno mazito na hukumu yake ni hukumu nzito. Ha, hukumu ya ikhwan. Nini hukumu yake? Murtad au ghair murtad? Ha? يستتاب، لكن مرتد او غير مرتد؟ مرتد. احسنت. نعم، هذا هو الحكم. احسنت. Hii ni hukumu, haina mambo ya kuregarega. Hukumu ni moja moja kwa moja, kwa sababu amekusudia kujitoa katika Uislamu. Akasema hasa mimi si Muislamu bwana. Wewe umepiga wrong number. Mimi si Muislamu. Amejitoa katika Uislamu. Idhan qasad. Na sisi tunasema mwanadamu hachukuliwi kisheria wala haandikiwi dhambi ikiwa hakukusudia. Na huyu amekusudia. Huyu amekusudia. Asante. Idhan yustatab. Huyu hukumu yake ni kutubia moja kwa moja, tauba khalisa lillahi azza wa jalla, na azimie kwamba hatorudia tena mambo kama haya ya upotofu. Wala kulikuwa hakuna haja ya kumwambia kadhi maneno makubwa kama haya kutoka katika Uislamu. Naam. Kulikuwa kuna ubaya gani angesema mimi ni ndiye fulani? Naam, lakini pengine sasa hivi sina nafasi katika huko kotini, au mwambie arudi tuje tuyasuluhisha. Aweza kumwambia kadhi maneno haya? Kwani una lazima kwenda kwa kadhi? Si lazima. Angemwambia mwambie huyo bibi yangu arudi hapa nyumbani, tutakuja kuyasuluhisha sisi wenyewe na watu wazima. Basi tushamaliza. Sio kufika paka kumwambia mimi si Muislamu, hiyo ni wrong number. Jambo la tatu, fi alhadith ithbatun li sifati alfarahi lillahi azza wa jalla. Hii hadithi vile vile ndani yake kuna dalili ya kuthubutisha sifa ya farah, sifa ya furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Farahun, furaha ambayo yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi subhanahu wa ta'ala. Furaha ambayo inaambatana na inafungamana na ukubwa na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. La yushbihu faraha al-makhluqin, furaha ambayo haifanani na furaha ya wale viumbe vingine, yani wanadamu na viumbe vingine. La, si furaha kama ya wanadamu. Lakini hadithi hii inathubutisha sifa ya furaha ya Allah subhanahu wa ta'ala, anna Allah yafrah, kama Mwenyezi Mungu anafurahi. Lakini furaha ambayo kwanza yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi, na furaha ambayo la yushbihu faraha almakhluqin, furaha inayofungamana na kuambatana na utukufu na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Hatujui iko vipi furaha hiyo, Wala yushbihu farah al-makhluqin, wala haifanani na furaha ya wanadamu na viumbe. Ukaenda ukaiangalia furaha ya mwanadamu vile ilivyo, halafu ukaanza kupiga taswira katika fahamu yako, labda au pengine Allah anafurahi namna hii. La, hana kufanana na furaha ya mwanadamu. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-basir. Qul huwa Allahu ahad, Allahu as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hakuna kitu ambacho kinafanana na yeye Allah azza wa jalla, wala hakuna kitu ambacho tunaweza tukakifananisha na moja katika sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa madhhabu ahli sunnati wal jamaati fi jami'i sifat. Na hii ndiyo madhhab ya ahli sunna wal jamaa katika sifa zote za Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, ikiwa wakati ungekuwa wakati bado uko, tungeingia ndani katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala kuzifafanua kwa undani zaidi, lakini tutarudi tena katika masala ya sifat, kwa sababu hata hii hadithi ya nne inayokuja vile vile inazungumzia kidogo katika masala ya sifat. Kwa hivyo tukiwa na wasaa wa kutosha, tutaingia ndani kidogo katika masala ya sifat za Allah subhanahu wa ta'ala, tuyafungue masala haya ili yawe wazi zaidi. Twende katika hadithi ya nne ya ikhwan. Hadithi ya nne katika kitabu cha Riyadhus Salihin, mlango wa Tauba, babu Tauba. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, wa an Abi man Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari. Kwa hivyo huyu anajulikana Abi Musa al-Ash'ari, lakini jina lake ni Abi Abdullah, jina lake ni Abdullah ibn Qais. عن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله يبسط يده بالليل ليتوب مسيء النهار، ويبسط يده بالنهار ليتوب مسيء الليل حتى تطلع الشمس من مغربها. Hii ndio hadithi ya nne. Hii ndio hadithi ya nne ambayo maana yake imeshikana na hadithi ya tano inayokuja mbele. Hadithi ya Abu Huraira inakuja mbele, maana yake ni moja. Kwa hivyo tutazungumza hadithi ya nne, kama time ziko tunamaliza na hadithi ya tano kwa sababu maana ni moja yote. Hadithi ya nne na ya tano ya Abu Huraira. Tuanze na hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. An Abi Musa Abdullah ibn Qais al-Ash'ari radiyallahu anhu, anasema Mtume alayhi salatu wasalam amesema, inna Allah ta'ala yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'un nahar. Allah azza wa jalla aliyetukuka anaukunjua mkono wake usiku ili yule aliyefanya makosa mchana atubie usiku. Wayabsutu yadahu bin-nahar, na anaukunjua mkono wake mchana, liyatuba musii'ul layli, ili yule aliyefanya makosa usiku atubie mchana. Jambo hilo linaendelea kila siku, kila usiku na kila mchana, kila usiku na kila mchana. Allah azza wa jalla anaendelea kufanya jambo hilo hata lilghaya, mpaka wakati gani? Anasema Mtume alayhi salatu wasalam, hatta tatlu'a ash-shamsu min maghribiha, mpaka jua lichomoze kutoka kwenye sehemu ya magharibi. Ndipo wakati huo Allah azza wa jalla atasimama kufanya kazi hiyo. Rawahu Muslim. Imam Nawawi anasema rawahu Muslim. Hadithi hii amepokea Imam Muslim. Na bila shaka kama tulivyoendelea kuwaelezea darasa za nyuma kwamba hadithi hizi Imam Muslim zote amezipokea katika kitabu Tauba, ndani ya Sahih Muslim yake amezipokea hadithi hizi katika kitabu Tauba. Sanadi ya hadithi hii anasema Imam Muslim kule chini ya kitabu Tauba, anasema hadathana Muhammad ibn al-Muthanna qala hadathana Muhammad ibn Ja'far qala hadathana Shu'bah an Amr ibn Murrah qala sami'tu Aba Ubaida yuhaddithu an Abi Musa. Hii ndio isnad ya Imam Muslim ya hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam. Nairudia tena mara ya pili. Anasema Imam Muslim rahmatullahi ta'ala alayhi, anasema hadathana Muhammad ibn al-Muthanna. Muhammad ibn al-Muthanna huyu ndiye Sheikh wa Muslim. Qala hadathana Muhammad ibn Ja'far qala hadathana Shu'bah an Amr ibn Murra. Baina ya Shu'ba na Amr ibn Murra ni an ana an Amr ibn Murra. Amr ibn Murra anasema sami'tu Aba Ubaida, Aba Ubaida anasema hadathana Abu Musa. Ndio maana amesema sami'tu Aba Ubaida yuhaddithu an Abi Musa al-Ash'ari. Rijalu al-isnad Muhammad ibn al-Muthanna huwa Muhammad ibn al-Muthanna al-Imam al-Hafiz al-Anazi rahimahullah ta'ala. Al-Imam al-Hafiz daraja yake hiyo, daraja yake ni al-Imam al-Hafiz Muhammad ibn al-Muthanna al-Anazi, Sheikh al-Imam Muslim, mwalimu wake Imam Muslim. Muhammad ibn Ja'far ni qari wa Qur'an, mutqin fi al-qira'a, anaitwa al-Hafiz al-Mujawwid. Al-Hafiz al-Mujawwid Muhammad ibn Ja'far Abu Abdullah al-Hudhali, Abu Abdullah al-Hudhali. Muhammad ibn Ja'far amepokea hadithi hii kutoka kwa Shu'ba, na Shu'ba jina lake ni Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward. Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward. Daraja yake ya hadith ni al-Imam al-Hafiz Amir al-Mu'minin fi al-hadith Abu Bistam al-Azdi. Abu Bistam kunya yake Abu Bistam, kabila lake al-Azdi. Huyu ndiye Shu'ba, Shu'ba ibn al-Hajjaj ibn al-Ward al-Imam al-Hafiz Amir al-Mu'minin fi al-hadith Abu Bistam al-Azdi. Shu'ba amepokea hadithi hii kutoka kwa Abdullah ibn Murra, afwan Amr ibn Murra. Amr ibn Murra daraja yake ni al-Imam al-Hafiz Amr ibn Murra Abu Abdullah al-Muradi. Abu Abdullah al-Muradi. Yule Muhammad ibn Ja'far ni Abu Abdullah al-Hudhali, huyu ni Abu Abdullah al-Muradi. Na Shu'ba ametoa hadithi hii kwa sami'tu kutoka kwa Abu Ubaida. Abu Ubaida ni mtoto wa Abdullah ibn Mas'ud. Mtoto wa Abdullah ibn Mas'ud, jina lake ni Abu Ubaida ibn Abdullah ibn Mas'ud al-Kufi. Halafu mwisho kabisa ni Abu Musa al-Ash'ari. Na Abu Musa al-Ash'ari tushakwisha kumueleza tarjama yake na saira yake katika hadithi za nyuma, hakuna haja tena ya kurudia maneno haya. Hii ndio isnadul hadith. Nafikiri kwa faida ya wale walionukulu wamekwisha kunukulu maneno haya. Hebu isome isnad kwa haraka haraka Ahmad, tuangalie kama umeipata vizuri hiyo isnad. Hebu isome. Ninasemaje? Hadathana. Songea hapa karibu kidogo. Alafu inua sauti yako, irfa sautak.
حدثنا محمد بن
Naam.
حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن عمرو بن مرة قال سمعت أبا عبيدة.
Naam. Naam. عن عمرو بن مرة سمعت أبا عبيدة يحدث عن أبي موسى. أحسنت، بارك الله فيك. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam ambayo tumekwisha kuifasiri kwa lugha ya Kiswahili, ndani yake imebeba mambo matatu au hukumu tatu ndani yake. Hukumu ya kwanza, anna tauba, ya kwamba tauba la yahtassu biwaqtin muayyan, haihusiani na wakati maalum. Fa inna Allah ta'ala, kwani hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala, yaqbalu taubata 'abdihi, anaikubali tauba kutoka kwa mja wake, min ayi sa'atin fi ayi sa'atin min al-layli au min an-nahar, wakati wote wa mchana au wakati wote wa usiku, Allah subhanahu wa ta'ala anaikubali tauba ya mja wake, haina wakati maalum. Hii ni hukumu ya kwanza na ni somo la kwanza linaloambatana au linalotokamana na hadithi hii. Mtume alayhi salatu wasalam anatuambia ya ikhwan kwamba tauba haina wakati maalum ya Allah subhanahu wa ta'ala kuikubali. Kwa hivyo wewe usije ukasema mimi nitangoja wakati fulani, nitangoja siku fulani, siku ya Ijumaa, au nangoja mpaka siku ya Alhamisi usiku, au nangoja mpaka siku ya Jumamosi, au sijui mnangoja siku gani. La, hadha kalam tafi, haya maneno ambayo hayana msingi ya upuzi. Hadithi hii ya Mtume alayhi salatu wasalam inabainisha wadihan jaliyan ya kwamba tauba laysa lahu waqtun muayyan inda Allah azza wa jalla. Inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbata 'abdihi fi ayi sa'atin min al-layl au min an-nahar. Mchana ukitaka kutubia tub ila Allah, usiku ukitaka kutubia tub ila Allah azza wa jalla fi ayi waqt. Limadha? Yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar wa yabsutu yadahu bin-nahar liyatuba musii'u al-layl. Wakati wote. Likaramihi Wa judihi wa fadlihi min Allah azza wa jalla. Fadla na karam na utukufu na jud na ukarimu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakati wote, fi ayi waqt turidu an tatuba ila Allah azza wa jalla fatub ila Allah azza wa jalla. Uko karimu zaidi ya huu karimu? Hakuna. Iko fadhila zaidi ya fadhila hii? Hakuna. Mwanadamu akitaka kukusaidia amejiwekea wakati maalum. Akwambia ukitaka kuniona ni saa hizi mpaka saa hizi. Saa fulani usije, saa fulani usinipigie simu, saa fulani usiingie kwangu, na saa fulani amefunga nyumba yake na amefunga ofisi zake. Mwanadamu. Lakini Allah azza wa jalla fi ayi waqt, min al-layl au min an-nahar, tatubu ila Allah azza wa jalla bifadli Allah azza wa jalla wa judihi wa karamihi. Allahumma inna nahmaduka ala hadha al-jud wa hadha al-karam ya rabb al-alamin. Jambo la pili linalofungamana na hadithi hii, alhadithu dalil ala anna at-taubata min al-khalq yantahi fi waqtin muayyan. Hii hadithi ni dalil ya kwamba tauba inayotokamana na waja inamalizika wakati maalum ambao Allah subhanahu wa ta'ala ameupanga, ndio mwisho wake. Narudia, alhadith dalilun ala anna at-taubata min al-khalq, kwamba tauba inayotokamana na waja. Kwa nini tunasema min al-khalq? Kwa sababu kuna miqat nyingine ameitaja Mtume alayhi salatu wasalam mwisho wa tauba, lakini sio min al-khalq, sio min jamii al-khalq, la, hii ni miqat ya kila mja, inakuja katika hadithi ya 6. Lakini hii hadithi ya 4 na hadithi ya 5 inabainisha mwisho wa tauba kwa watu wote. Na mwisho wa tauba ni kwa watu wote, waqtun muayyan ameupanga Allah subhanahu wa ta'ala, wadhālika hina tatlu'u shams min maghribiha. Na wakati huo ni ule wakati ambao jua litachomoza kutoka sehemu ya magharibi. Kawaida jua linatoka sehemu ya mashariki, east. Tunaamka asubuhi, jua linatoka huku, tunaliona linakwenda juu kila siku. Lakini siku hiyo ya kiyama, kwa sababu jua kuchomoza kutoka kwenye sehemu ya magharibi ni miongoni mwa alamatu alqiyama alkubra, ni miongoni mwa alama za kiyama, zile alama kubwa. Kuna alama ndogo na alama kubwa. Alama kubwa, wanazuoni wanasema alama kubwa ya kwanza ni tuluu shams min almaghrib. Baadhi ya wanazuoni wanasema maneno haya. Ya kwanza kabisa ni tuluu shams min almaghrib. Jua likitoka kuanzia upande wa magharibi, kiyama kiko tayari. Litachomoza upande wa mashariki. Likitaka kuchomoza upande wa mashariki, Allah subhanahu wa ta'ala atalipa amri aliambie lirudi kule lilikotoka. Kwa hivyo jua litarudi kule lilikotoka, litachomoza upande wa magharibi aksiyan, itakuwa ni opposite. Wakati huo Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an kama fi surat al-An'am, la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khayra. Wanazuoni wanasema fi hadha alwaqt, siku hiyo jua limechomoza min al-maghrib, la yanfa'u imanu al-kafir kama la tanfa'u tawbatu taib. Imani ya yule kafiri siku hiyo akiamini haimfai tena, kwisha, intaha. Na tauba ya yule anayetubia ikifika wakati huo hakuna tena tauba, mwisho, خلاص, shamalizika. Kwa hivyo huu ndio mwisho wa tauba kwa wanadamu wote, kwa sababu sheria na dini yetu ya Kiislamu imetuwekea mipaka ya tauba. Tauba mwisho wake ni wakati fulani. Allah azza wa jalla anaipokea wakati wowote, Lakini kuna nyakati tatu ambazo tukifika ndani yake nyakati hizo au zikitokea hakuna kukubaliwa kwa tauba. Wakati wa kwanza ni huu ambao tumeutaja, hina tulu'i shams min al-maghrib, wakati jua litachomoza kutoka upande wa magharibi. Wale watakaokuwa hai wakati huo wakitubia hawana cha tauba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, la tuqbalu tawbatuhum. Huo ni wakati wa kwanza. Wakati wa pili, inda nuzuli adhab istisal al-umam, inda nuzuli adhab istisal al-umam, ikishuka adhabu ya kuangamiza umma wote. Adhabu hiyo ikishuka, wakati huo hakuna tauba itakayokubalika. Adhabu ya Mwenyezi Mungu ikishashuka, watu wanamasi Allah azza wa jalla. Sasa adhabu yake ikishuka ya kuwaangamiza wale wote waliomuasi na kumkhalif Allah azza wa jalla, wakati huo watu washaiona ile adhabu, wakitaka kutubia hakuna tauba. Ma dalil? Yaqulu Allah azza wa jalla, falamma ra'aw ba'sana qalu amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sana. Imani wakati huo haifai tena. Watu wanaambiwa na mitume wao wale waliopita, waliambiwa aminini, aminini, aminu billah, aminu billah, inni rasulun min Allah, na maneno kama haya, hawakuamini. Sasa adhabu inaposhuka, ishaingia ile adhabu, wakati ule wakisema tumeamini, haifai tena, kwisha. Falam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'aw ba'sa. Iman na tauba haifai tena wakati huo. Adhabu ikishuka juu ya umma mzima, kama vile walivyoangamizwa watu wa Thamud, kama walivyoangamizwa watu wa Lut, kama walivyoangamizwa watu wa Saleh, watu wa Ad na wengineo kama hao. Kwa hivyo ile adhabu ikishuka, watu washaiona, washakiona kile kimondo cha moto kinakuja, au kimondo cha zilzal kinakuja, au adhabu nyingine kama hiyo min Allah azza wa jalla, yule atakayeamini wakati hakuna tena imani, na anayetubia wakati hakuna tena tauba. Wakati wa tatu wa mwisho unakuja katika hadithi ya sita, ataitaja Mtume alayhi salatu wasalam, inda al-gharghara, inda al-gharghara. Na gharghara ni wakati roho imefika kwenye koo, sakaratul maut. Ukifika kwenye wakati wa sakaratul maut hakuna tena tauba. Hapo ukitubia tauba haifai tena. Na hii itakuja Mtume alayhi salatu wasalam, tutaisoma hadithi yake salawatu rabbi wa salamuhu alayhi. Turudi katika hii hadithi. Kwa hivyo jambo la pili ya ikhwan ni kuwa katika mafundisho ya hadithi hii, anna Allah azza wa jalla waqata li hadhihi tauba waqtan muayyana, ameiwekea tauba hii wakati maalum kutoka kwa waja wake wote. Kwa hivyo sisi wanadamu sote mwisho wa tauba yetu ni inda tulu'i shams min al-maghrib. Kila mwanadamu mmoja mwisho wa tauba yake ni inda sakaratil maut. Kila mwanadamu mmoja tauba yake mwisho wake ni pale anapofariki. Roho ikiwa inatoka, idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun, wakati huo la tanfa'u tauba. Na wanadamu wote mwisho wao ni inda tulu'i shams min al-maghrib. Fundisho la tatu la mwisho linalofungamana na hadithi hii ya ikhwan, ambayo ni hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Hadha alhadith dalilun ala ithbati sifati al-yadi lillahi azza wa jalla, ni dalili ya kuthubutisha sifa ya mkono ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba Allah subhanahu azza wa jalla aliyetukuka ana mkono. Hadithi hii ni mojawapo ya hizi dalili zinazothubutisha sifa hii ya mkono ya Allah azza wa jalla, kama ambavyo ile hadithi iliyopita ni hadithi au ni dalili inayothubutisha sifa ya furaha ya Allah azza wa jalla, furaha ambayo yaliqu bi'azamatihi wa jalalihi, na huu vile vile ni mkono ambao taliqu bi'azamatihi wa jalalihi subhanahu wa ta'ala. Hii sifa athbataha Allah azza wa jalla linafsihi, sifa hii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala Yeye mwenyewe ameithibitisha sifa hii kwa nafsi yake, na mtume wake alayhi salatu wasalam athbataha li rabbih, ameithibitisha sifa hii juu ya Mola wake fi sunnati, katika sunna yake. Kwa hivyo Allah azza wa jalla yeye mwenyewe ameithibitisha sifa hii juu ya nafsi yake katika kitabu chake cha Qur'an, na mtume wake alayhi salatu wasalam ambaye ni a'lamu al-khalq li rabbih ameithibitisha vile vile sifa hii juu ya Mola wake katika sunna yake. Miongoni mwa dalili katika Qur'an ambazo Allah azza wa jalla yeye mwenyewe ameithibitisha sifa hii juu ya nafsi yake, aya ziko nyingi. Miongoni mwa aya hizi Allah azza wa jalla akasema, waqalatil yahudu yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Hii ni ithbat, yeye mwenyewe Allah azza wa jalla anathibitisha kwamba ana mikono miwili. Anasema bal yada mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Maneno haya Allah azza wa jalla anayazungumza kurudi na kuyabatilisha maneno ya Mayahudi, alaihim min Allah ma yastahiqun, pale walipomkosea Allah azza wa jalla adabu na heshima kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetukuka ni bakhili. Waqalat alyahud yadullahi maghlula. Alhaq subhanahu anabatilisha haya maneno ya Mayahudi kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala moyo wake, mkono wake ameukunja, kumaanisha kwamba ni bakhili, hatoi. Mwenyezi Mungu Subhanahu Alhaq Subhanahu wa Ta'ala anabatilisha maneno haya kwa kusema bal yadahu mabsutatani yunfiqu kayfa yasha. Tutaendelea baada al-adhan. Hii ni miongoni mwa aya ambazo zinathibitisha sifa ya al-yad au mkono lillahi azza wa jalla. Na aya ziko nyingi katika Qur'an kama tulivyowatajia. Aya nyingine ni qauluhu subhanahu al-haqq jalla wa ala aliposema qala ya iblisu ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya astakbarta am kunta min al-ali. Maneno haya aliambiwa Iblis, ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu biyadayya. Kwa hivyo katika aya hii vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha wazi wazi anna lahu sifat al-yad, kwamba anasifika na sifa ya kuwa ana mkono, na al-yad allati taliqu bi'azamatihi wa jalalihi subhanahu wa ta'ala laysa kayadi al-makhluqin, si kama mikono hii ya wanadamu au mikono ya waja. Ni mikono ambayo yanaambatana yanafungamana na utukufu na ukubwa wake na utakaso wake Allah subhanahu wa ta'ala. Aya nyingine Allah azza wa jalla anataja katika surati Yasin, awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun. Hii aya vile vile Mola azza wa jalla anataja tamko la aidina, mikono yetu. Taban na hii nun ni nun ya ta'dhim, inarudi kwa Allah azza wa jalla, akiwa ndani ya aya hii anathubutisha anna lahu sifat al-yad, kwamba yeye vile vile ana sifa ya kuwa ana mikono. Na aya ziko nyingi katika Qur'an. Nyinginezo ni surati al-Mulk, mwanzo wake tabarakalladhi biyadihi al-mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir, na aya kama hizi. Kwa hivyo msimamo wa ahlu sunna wal jamaa Msimamo wa ahli sunna wal jamaa wa as-salaf as-salih al-kiram ridwanullahi ta'ala alayhim, msimamo wa Abu Bakr as-Siddiq wa Umar ibn al-Khattab wa Uthman ibn Affan wa Ali ibn Abi Talib, msimamo wa man ba'da haula'i min as-sahaba min at-tabi'in al-kiram, kina Sa'id ibn al-Musayyab na kina Ata na wengineo, na at-tabi'ina lahum bi ihsan, na wale waliokuja baada yao kina al-Imam Abu Hanifa wal-Imam Malik wal-Imam Ahmad ibn Hanbal wal-Imam Shafi'i, wote hawa msimamo wao ayuha al-ikhwa, annahum yu'minuna bihadhihi sifat kama taliqu bi'azamati Allah azza wa jalla wa jalalihi. Wanaamini kwamba sifa hizi ziko za Allah subhanahu wa ta'ala min ghairi tashbihin wala ta'wilin wala ta'til wala tamthil, bila ya kuzifananisha sifa hizi wala kuzifanyia ta'wil. Wanasema wanazuoni waqad dhalla au waqad zalla, afwan tamko ni zalla sio dhalla, waqad zalla zallat tawaifun fi hadha albab, na kuna makundi au mapote ya watu ambao wameteleza katika mlango huu. Waqad zallat tawaifun fi hadha albab, kuna makundi ambayo yameteleza, na kwa sababu ya kuteleza huko wengine wao wakaingia mpaka katika upotofu. Fi hadha albab, katika mlango huu ambao ni babu as-sifat, babu mlango wa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum, na katika watu hao ambao wameteleza, baadhi ulama'i almashhurin, ni miongoni wao ni wanazuoni ambao ni mashuhuri, wanazuoni ambao wanategemewa katika elimu nyingi sana na wamebobea na wamezama katika elimu kubwa kubwa, wanajulikana, majina yao ni makubwa katika elimu. Lakini kwa sababu ya kwamba alkamalu lillahi wahda, na kwa sababu ya kwamba hidayah yuriduha Allahu azza wa jalla liman yasha'u min ibadihi, na kwa sababu ya kwamba mambo haya yanaweza yakampitia mwanadamu yoyote, wala hakuna mwanadamu ambaye anaweza kuchukua dhamana mbele ya Allah azza wa jalla kwamba yeye hawezi kuteleza au hawezi kwenda kombo. Wanazuoni ma'a jalalatihim fil ilm, ma'a rusukhihim fil ilm rusukh aljibal, lakinnahum zallu fi hadha albab, wameteleza katika mlango huu. Wanazuoni wakubwa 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 kabisa, majina yao ni makubwa kabisa katika elimu. Minhum, katika wanazuoni hawa al-Imam al-Qurtubi al-Mufassir, huyu mwanachuoni al-Qurtubi mufassir, vile vile ameteleza katika mlango huu babu sifati. Ndio maana ukisoma tafsiri yake katika sehemu nyingi za aya za sifati amezifanyia ta'wil, na kufanya ta'wil ni kuibadilisha ile sifa ya Allah azza wa jalla ukaitoa kwa maana nyingine, ukaiondoa katika yale maana aliyokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Minhum, katika wanazuoni hao al-Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi wa afa anhu wa 'anil ulama wa an baqiyati al-ulama. Al-Imam An-Nawawi, huyu Imam An-Nawawi tunayemzungumza, mtunzi wa kitabu hichi, imam mwanachuoni mkubwa kabisa, lakinahu kadhalika zalla fi hadha al-bab, ameteleza katika mlango huu. Al-Imam Al-Mazurri na wengineo, hawa wote ni wanazuoni wakubwa wakubwa kabisa, lakinnahum inharafu an manhaj as-salaf as-salih fi hadha al-bab, katika mlango huu hawakufuata ile njia ya madhhabu as-salafi as-salih min as-sahabati wat-tabi'ina wat-tabi'ina lahum bi ihsan ila yawm ad-din. Ndio maana ukifungua sharhi ya Imam Nawawi ya hadithi hii utaona maneno haya ambayo nayokueleza. Imam Nawawi katika sharhi sahihi Muslim chini ya hadithi hii, inna Allaha yabsutu yadahu bil-layl liyatuba musii'u an-nahar, hadithi Abi Musa al-Ash'ari. Madha qala al-Imam an-Nawawi? Anasema Imam an-Nawawi, bastu al-yadi isti'aratun fi qabuli at-tauba. Kukunjua mkono katika hadithi hii ni isti'ara ya kibalagha na ya kilugha. Maana yake anakusudia Allah subhanahu wa ta'ala, anakusudia kwamba anakubali tauba, si ati kwamba ana sifa ya mkono, la, Anakubali tauba. Ndio maana vitabu kama hivi mwanafunzi anapovisoma vitabu hivi anafaa kuvisoma kwa uangalifu. Na kitabu kama hiki cha sharh ya Sahih Muslim la yadrusuhu talib au la yaqra'uhu talib illa 'inda shaykhin mawthuqin fihi wa mawthuqin fi ilmihi. Mwanafunzi hachukui tu kitabu cha Imam An-Nawawi akasoma moja kwa moja, kwa sababu kuna maneno kama haya. Anasema isti'aratun fi qabuli tauba lianna al-arab, anasema kwa sababu Waarabu idha radiya ahaduhum shay'an basata yadahu liqabuli, kwa sababu Waarabu mmoja wao anaporidhia kitu huwa yuanyanyua mkono wake namna hii ili apate kukubali kile kitu. Sasa unakuta kwamba katika haya maneno tayari Imam Nawawi ashaanza kujichanganya. Anasema Waarabu kawaida yao anapokuwa anakubali kitu huwa ananyanyua mkono wake namna hii ili apate kukikubali kile kitu. Kwa hivyo ni ishara ya kwamba amekubali. Sasa anasema Waarabu ananyanyua mkono, lakini Allah azza wa jalla hanyanyui mkono. Tayari hapo ashaingia katika iftirab. Imam Nawawi rahimahullah ta'ala ma'a jalalatihi fil ilm, alkamalu lillahi subhanahu wahdahu. Anasema fakhutibu bi amrin hissiyin yafhamuna. Imam Nawawi yasema ndio Mtume alayhi salatu wasalam ikabidi awatajie mambo ambayo yanafahamika kiakili au yanafahamika kwa hisia ili wapate kuyafahamu. Wa huwa majaz. Na tamko hili Imam Nawawi yasema ni majaz. Yani hii ni majaz. Sio mkono wa hakika, ni mkono wa majaz. Sasa yuamaliza kabisa maneno haya kwa kubainisha waziwazi msimamo wake. Anasema li anna al-yada al-jarihati mustahilatun fi haqqi Allah. Hapo ndio sasa anabainisha wazi wazi msimamo wake na imani yake juu ya masala haya. Anasema li anna al-yada al-jariha, kwa sababu huu mkono tunaojua sisi unaitwa al-yada al-jariha, huu mkono tunaojua sisi tunaofahamu. Anasema mustahila, mkono huu ni mustahil kwamba Mwenyezi Mungu atakuwa nao, hauwezekani, mustahil. Wa hadha al-kalam kalamun batilun ghairu maqbul, ni maneno ambayo hayakusimama katika misingi ya ahli sunna wal jamaa na as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim jami'an. Al-Imam Al-Baghawi Al-Shafi'i rahimahullah ta'ala akayasahihisha maneno haya ya Imam An-Nawawi katika kitabu cha Sharh as-Sunnah, akayaeleza kwa kirefu na akabainisha ya kwamba hii mikono inayotajwa katika Qur'an ni sifa miongoni mwa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala zote. Yajibu al-imanu biha, inatupasa sisi waumini, sisi Waislamu tuamini kwamba sifa hizi za Mwenyezi Mungu ziko, kwa sababu yeye mwenyewe amesema, Mwenyezi Mungu anasema ana mikono zaidi ya aya 2, 3, 4, 5, zaidi ya hayo, zaidi ya hizi aya ambazo tumezisoma ndani ya Qur'ani, zimo ndani ya Qur'an na zimo katika hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam. Fa kaifa nunkir, kivi vipi tunakanusha au vipi tutapinga kwamba Allah azza wa jalla hana mikono? Wa huwa qad athbata hadhihi sifa subhanahu li nafsihi wa athbataha anhu nabiyuhu sallallahu alayhi wasallam fi sunnatihi, fa kaifa nunkir? Kwa hivyo hii ni tawil ambayo ni mukallafun au mutakallafun fi, ambayo Imam Nawawi amejikalifisha tawili hii kuingia na kuitengeneza hii tawil aliyoitengeneza Imam Nawawi na wengineo min alulama, afa Allahu anhum ajma'in. Allah azza wa jalla awasamehe. Idhan al-Imam al-Baghawi al-Shafi'i rahimahullah ta'ala anasema hadhihi sifa yajibu al-iman biha. Kwanza kabisa ni lazima tuamini sifa hii kwamba iko. Vipi tunaamini kwamba iko? Tunaamini kwamba iko kwa sababu Allah azza wa jalla athbataha li nafsihi, amethubutisha ndani ya Qur'an. Lau haikutajwa katika Qur'an wala haikutajwa katika Sunna, la nu'min bihadhihi sifa wala nuthbit hadhihi sifa, la nuthbit. Tunathubutisha sifa ambayo Allah azza wa jalla yeye mwenyewe amethubutisha juu ya nafsi yake na mtume wake alayhi salatu wasalam amethubutisha. Awalan. Thaniyan, anasema wayajibu imraruha ala dhahiriha, na inatupasa vile vile sifa hii tuiamini na tuipitishe vile ilivyo kwa dhahiri.
Yani anasema mutajanniban fiha at-ta'wil, na tujiepushe na ta'wil. Nini ta'wil? Ta'wil ni kama haya maneno aliyotaja Imam Nawawi. Hii inaitwa ta'wil. Ta'wil ni kusema mkono maana yake ni kabuli tauba, sio mkono. Tabarakalladhi biyadihi almulk, maana yake ni kwamba ametukuka yule ambaye katika ufalme wake au katika uwezo wake kuna ufalme. Kwa hivyo ukaondoa sifa ya mkono ukaweka uwezo. Hii ni ta'wil. Wa hadha ta'wilun batil, kwa sababu ni sifa ambayo Allah azza wa jalla yeye mwenyewe amejisifia nafsi yake. Kwa hivyo anasema yajibu al-imanu biha wa imraruha ala dhahiriha mutajanniban fiha at-ta'wil wat-tashbih. Unajiepusha na ta'wil kama hii ya Imam Nawawi, na unajiepusha vile vile na tashbih na tamthil, kwa kusema ya kwamba huu mkono, au ukisema kwamba Allah ana mkono maana yake ni kwamba kama mkono huu. Nani amekwambia kwamba ni kama mkono huu? Nani amesema? Hakuna pale umeambiwa kwamba Allah azza wa jalla amethibitisha sifa ya mkono, na ukithibitisha sifa hiyo maana yake ni kwamba wewe umemfananisha Mwenyezi Mungu na mja au na mwanadamu. Wapi amesema maneno haya? Kwa hivyo anasema Imam Al-Baghawi Ash-Shafi'i rahimahullah ta'ala, anasema hii ndio iman na ndio msimamo ambao madha bihi salaful umma, ndio msimamo ambao wamesimama nao wale salaful umma, as-sahaba kulluhum ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Ndio ulikuwa msimamo wao. Walikuwa hawaingii katika tawil ya sifa, hawachukui sifa halafu akaibadilisha ile sifa maana yake. Farah ya Mwenyezi Mungu, furaha ya Mwenyezi Mungu maana yake ni radhi zake, au mkono maana yake ni hivi, na hii ni majaz, na hii ni isti'ara, na hii ni kadha. La, hadha ta'wil la yajuz wala yanbaghi. Anasema wa hadha ma mada alayhi salaful umma wa ulama as-sunnah talaqawha jami'an bil iman wal qabul wa tajannabu fiha 'an at-ta'wil wat tamthil. Salaful umma wote waliamini sifa hizi, talaqawha bil iman wal qabul. Ukiulizwa hadhihi sifa thabita 'an Allah azza wa jalla, na'am thabita 'an Allah azza wa jalla. Tu'min, je unaamini kwamba Allah azza wa jalla lahu yad? Na'am, u'min bi anna Allah azza wa jalla lahu yad. Kaif? La, ma aqul. Vipi Mwenyezi Mungu ana mkono? Hakutufundisha Mwenyezi Mungu ana mkono vipi. Kwa hivyo siingii katika taklifu wala siingii katika upotofu wa kusema Mwenyezi Mungu ana mkono vipi, je mikono yake ni kama mikono hii, na ikiwa na mkono itakuwa ikoje? La, hii ni taklifu ya shetani na hii ni dhalal inatokamana na shetani. Allah azza wa jalla anasema katika surati Imran mwanzo mwanzo pale anasema fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a alfitna wa ibtigha'a ta'wili wama ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Hapa kuna waqf ala qawl arrajih, ala alqawl arrajih, hapa kuna waqf illa Allah. Halafu maneno mapya yanaanza, warasikhuna fil ilmi yaquluna amanna bih kullun min indi rabbina. Ikija sifatul yad tunasema amanna bih kullun min indi rabbina. Ikija sifatu alwajh ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullun halikun illa wajhah, tunasema amanna bihi kullun min indi rabbina. Ikija sifatu alfarah tunasema amanna bihi kullun min indi rabbina. Sifatu alghadab amanna bihi kullun min indi rabbina, wa hakadha jami'u sifat nu'minu biha wa yajibu imraruha ala dhahiriha, imraruha ala dhahiriha mutajanniban at-ta'wil wat-tashbih. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.